Wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe uko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania, mazingira yakawa magumu, amekamatwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unajua kauli ya spika, ufafanuzi nadhani haujazua mjadala pia kwa nia mbaya. Mjadala ambao ulizua, niliona jana spika ameposti pia kuhusiana na kifo cha mzee Kibao, nikapita kwenye comments,
Mimi nilimuelewa. Watu wana hasira.
watu wakawa wanamuuliza, wewe si ulizuia watu wasijadili?
Mjadala.
Of course ufafanuzi aliotoa ni sahihi, lakini pia kuna ile kitu, kuna zile tashwishi za watu, yani kuna mashaka ya watu yanatakiwa kuondolewa katika eneo la, nadhani kuna kudistinguish hapa, kuna kutenganisha baina ya watu hao wanaoitwa wametekwa na wamepotea na wameuli, yani
Ndio hizo hisia ambazo amesema. Lakini ukija kwenye nani unagundua wote ni
Safi, yani nimependa sana concern ya Sam. Kwenye kipindi hiki ukimsikiliza Dr. Tulia, Mheshimiwa Spika, tuna kwa bahati mbaya na sasa sio kwa kupenda, kwa sababu ya hali ilivyo, tunazitanguliza hisia sana.
na lazima uweze kuzizuia.
Na hisia tayari zimeshatupeleka kwenye kutokuonekana kwa mtu ni kutekwa. Si unaelewa? Kwenye kipindi hiki Sam, mimi na watu tutakubaliana kwamba watu wamekuwa wakipotea kwa sababu nyingi. Jana pia tulikuwa na Rwambo akawa anatuelezea kuhusu namna ambavyo watu wanaweza kupotea. Mtu anaweza akaenda kutafuta maisha. Wewe pia una mfano ndugu yako mmoja lakini kwenye kipindi kama hiki kwa sababu hisia zinatupeleka
Amepotea. Kilicho kutafutwa kwa sababu haikuwa kwenye matukio.
sasa unajua
sasa hivi. Sasa ikitokea hata mtu katoroka tu nyumbani, mimi binti nimeona tu wazazi wananisumbua, sasa nataka kutoroka kwenda kutafuta maisha da kwetu Mbeya, hisia zinakuja, amefanyaje?
mimi
Amenene. Kwa hiyo wenye wanaotakiwa kutoa hizi doubts ni mamlaka.
nadhani na labda pia kwa heshima zote tusipuuze watu wenye hisia, kwa sababu
That's all.
Hazipuzwi.
ni watu wenye ubongo. Yaani ukisema tujue kwa hisia, mimi nitakuuliza swala moja. Mtu ambaye ndugu yake
Hayupo.
anasemekana, sio hayupo, anasemekana amechukuliwa na watu waliojitambulisha ni wa chombo cha dola. Yaani anakutajia fulani, tumekaa hapa, akaambiwa unahitajika kwenye kituo, hatujamuona.
Na hawajaona kama kweli ameenda kwenye kituo.
Tukaenda kuuliza kwenye kituo, kituo kikatuambia hayupo.
Hayupo.
Alafu kuna fulani mwingine alishasikika kwenye kituo hayupo, kituo kikaja kikamtoa, bwana tumemshikilia ana kesi. Sasa unajua kuna namna tu
Mazingira la
Hisia zikwepeke.
watu wangedili na hawa watu ambao ni wa kwenye kituo.
hisia ziko sawa.
Hawa wanaopotezwa na mganga nao ni ishu nyingine.
Sasa nao kwenye kituo pia hatuna uhakika. Amesema jana vizuri sana Rwambo kwamba jeshi la polisi pia likija na majibu, unaweza kukuta mtu anajitambulisha. Amesema Rwambo vizuri sana jana, nimemuelewa sana. Yaani jana ameifungua akili yangu kwamba kama ambavyo wanakuaga watu pengine wengine na silaha, anaweza akawepo mtu mwenye kinyume na sheria. Sasa hizi doubts sisi hatuwezi kusema kwamba huyu ndio huyu sio, lakini tunazisubiri sasa hayo mamlaka.
Kuzi clear. Basi waziri mkuu